Hali moja ninafurahia sana kutembea pana kama kule Kodere. Ukisema tunafanya tuko na debe pale ya Kodere, Kodere already Matiang'i has an agent. Ukienda Avanga, he has an agent. Kwa hivyo it is a national party with a national structure that can deliver the presidency much more easily than any other party that is on the table.
Kuna Kenya anauliza, what is the role of Gen Z in their plans for government? Na hiyo Jubilee ambayo anazungumzia wakati kwenda mwingine. Anafahamika kama Kimoni.
Kimone ama Kimone?
Kimoni.
Kimone nafikiri ni kijana ya Nyandarua. Namjua sana kama ni huyo na ni mzee kutoka Nyandarua. Gen Z wako na nafasi yao and chama chetu kinyume na zingine nyingi, we have very many young people. Every meeting we have called town hall meetings imejaa Gen Z. Na tunawapa nafasi. As aspirants, we have what we are going to do with those who wants to aspire as Gen Z. Na hayo pia ni mambo ambayo tutazungumzia, pengine sio hapa.
Mwihaki ananiambia nikuulize, muulize Kioni yupo ndani ya opposition, United Opposition, ama yupo ndani ya serikali? Anatuuliza hivyo.
Tumejibu, endelea, tafuta lingine.
Ni wewe utamhakikishia kwamba upo ndani ama upo nje.
Hiyo tulijibu.
Ila wakati ambapo ninakamilisha kabisa kabisa, ninauliza hili Mheshimiwa Kioni, endapo wakati mmoja candidate wako ambaye ni Fred Matiang'i ndani ya United Opposition labda atahitajika kusacrifice for anyone else ili kupata upresidency, are you willing to?
He is ready to sacrifice for Kenyans and lead this country to better heights.
But not anyone else in the United Opposition.
For you to lead, you sacrifice. For you to become a leader, hata kuja, he has already sacrificed himself to be a leader of the country.
Okay.
But you see, the thing I'm saying again, why are you fearing a debate? Si uwaambie hawa watu kama sasa, for example, in fact, one good debate that I am looking forward to hata kabla ya zingine ni moja ya William Ruto na Matiang'i. William Ruto was the minister for higher education, Matiang'i was CS education. Wawekwe pale, kila mtu aseme alifanya nini when he was the minister.
So you believe in the United Opposition, it will be Matiang'i and Matiang'i.
Where I believe in the united opposition, everybody should have a fair game and one should be picked on the basis of his track record. I campaign for Matiang'i and I believe Matiang'i is a better candidate. Gachagua akikaa pale atasema he is the best. Kalonzo akisema kaa pale, so why would you want me to go kwa nyumba nyingine? Na kutangatanga kwa nyumba nyingine, mimi niko kwa nyumba yangu.
All right. Asante sana.
Yeah.
Ninajua umeyajibu yale ambayo nilikuwa natafuta. Asante sana. Na Wakenya wameyasikia, lakini
Na utupe nafasi ya kuja kukuambia what do you want to do in education, in health, in security, all these things, so that we are not talking empty rhetoric.
I'll definitely do that. Yes, we will be there.
We now need to say, what do you want to do for Kenyans on social protection?
For now, it was just for living. All right. Haya ni baadhi ya yale ambayo tunatarajia katika awamu ya spoti.
Yes.